Wewe mzimu wa kipwerere na ungonywe na ungonywere komana ndi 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 ndi. Mbuka, babako alitusaliti na kiendacho kwa mganga daima hakiambii pole. Sasa hivi kazi na ambaye babako alishindwa kukitekeleza, wewe mwenyewe utakitekeleza.
Shika kijana, shika kwa nguvu. Hilo ni silaha lako. Nguvu kijana, utapatana na vita mingi sana, ili ujue mizimu atakuwa nawe popote uendapo. Unasikia kijana?
Ndio.
Mizimwi sasa hivi unatumikia mazimwi wazee, unatumikia mababu.
Kijana, uko tayari kufanyia mizimu kazi?
Ndio.
Uko tayari?
Ndio.
Sema kwa nguvu.
Naam. Uko tayari kijana?
Ndio.
Inama chini kijana, inama pole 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 pole. Naam kijana, huko ulimo basi huko ni mbingu ya sita, basi huko nako mizimwi watakupa nguvu. Huko uliko utapatiwa kila kitu na utaonyeshwa kila kitu na ambayo unastahili kukijua. Unaweza ukamwangamiza babako,
Ndio.
mama yako, unaweza ukamdunga kisu kwenye kifua.
Ndio.
Njoo. Mtoto wangu ameshaenda.
Ama kweli leo hii ni siku ya siku. Tayari wale wapumbavu wameanza njia ya kumtafuta kijana huyu. Babako alikuwa na ahadi na sisi na akashindwa kukitimiza. Sasa hivi hatuna budi, ila wewe ndio itaijaza pengo na ambayo baba yako ameiacha. Mizimwi, leo hii niwaletea kiumbe kipya. Leo hii nimewaletea kiumbe, na ni lazima tutatumia kiumbe hiki kama silaha takatifu.
Hili damu bado ni nzuri sana, zikianza kutumikia mizimu. Mzee wa mababu, hapo umefanya jambo jema sana. Unasema ya kwamba baba ya mtoto anamtafuta.
Naam. Sasa hivi nimepatana nao wapumbavu, nikawapa onyo kali warudi kule na ambapo walikotoka, kwa kuwa nikipatana nao tena kitawaramba.
Hawezi akampata mtoto. Huyu ni wa mizimu sasa. Lazima atatumikia mizimu. Mzee wa mababu,
Meno haya zaimba kadharoka kichina. Fadhiriko mama sita katika shina. Ala bebu eskater mzee wa vina. Bai mafuta mimi namilekevesema.
tufanye haraka iwezekanavyo tuweze kumpeleka mtoto kwa mababu
Naam. Naam.
ili aanze kutufanyia kazi.
Chuku chukumba ese muona no gwa. Ise. Ese muona no. Ise. Ama kweli hilo ni alama.
Hilo ni alama la mizimu. Mkono huu ni mkono wa mizimu, yaani chochote na ambacho mizimu watakuwa wakitaka watakuwa wanapokea.
Inabidi tumweke alama hapa
Naam, naam, mtie alama Malkia.
ili aweze kusikia mababu akizungumza.
Ngadangadankwa ezemowa chukuchukumba. Kijana, pengo na ambayo babako aliloliacha ni wewe ndiwe utakijaza, ni wewe ndiwe na ambaye mizimu watakuwa wanakutumikia. Sasa hivi utakuwa unawaleta watoto washenzi, unawafanya kafara, kwa kuwa tambiko hili limetengenezwa kwa njia spesheli kwa ajili yako wewe. Muda, masaa na nyakati tayari imewadia.
Mzee wa mababu,
Eze.
waite mizimu.
Mzimu wa Kipwerere na ungonywe we. Mzimu wa Kipwerere na ungonywe. Na ungonywere komana ndindi ndindi. Mzimu wa Kipwerere na ungonywe we. Mzimu wa Kipwerere na ungonywe. Na ungonywere komana ndindi ndi. Mzimu wa Kipwerere na ungonywe we. Mzimu wa Kipwerere na ungonywe. Na ungonywere komana ndindi ndi. Mzimu wa tate na ungonywe. Na ungonywere komana ndindi. Mzimu wa tate na ungonywe. Na ungonywere komana ndi ndi.
Mzee wa mababu, na waisi mizimu. Na nyakati sasa ya kumvalisha nguo maalum. Lazima tumalize. Tumewaletea mababu leo hii.
Mababu, naam, mida, masaa na nyakati imewadia. Tunakuvisha nguo maalum, tunakuvisha nguo spesheli. Mzimu wa Kipwerere na ungonywe we. Mzimu wa Kipwerere na ungonywe. Na ungonywere komana ndi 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 ndi. Mzimu wa Kipwerere na ungonywe we. Mzimu wa Kipwerere na ungonywe. Na ungonywere komana ndi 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 ndi. Mzimu wa tate na ungonywe. Na ungonywere komana ndi ndi. Mzimu wa utate na ungonywe. Na ungonywere komana ndi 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 ndi. Mzimu wa utate na ungonywe. Na ungonywere komana ndi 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 ndi. Mzimu wa utate na ungonywe. Na ungonywere komana ngada ngada kwa eze muona no kwa. Mima ya chaimba kana loka kichina. Federico mamacita katika China. Ala bebu eskater msewa vina. Tupe mafuta. Mimi namiliki visimu.
Kiza, utakuwa unalifanya kazi la mababu.
Sema ndio.
Ndio. Sasa hivi ukisikia mababu wanataka ufanye jambo lolote, utakuwa unafanya jinsi ambavyo wanataka.
Sema ndio.
Ndio. Ana ujasiri sana huyu.
Eze muona no kwa.
Utakuwa unafuata masharti yangu mimi, ya mzee wa mababu, pamoja na ya mizimu. Unasikia kijana? Ndio.
Kijana mjasiri. Ama kweli mjasiri kumliko babake.
Naam. Huyu atatufanyia kazi nzuri sana.
Kijana, Kumbuka babako alitusaliti, na kiendacho kwa mganga daima hakiambii pole. Sasa hivi kazi na ambaye babako alishindwa kukitekeleza, wewe mwenyewe utakitekeleza. Sema ndio.
Ndio.
Shika kijana, shika kwa nguvu. Hilo ni silaha lako. Nguvu kijana, utapatana na vita mingi sana, ili ujue mizimu atakuwa nawe popote uendapo. Unasikia kijana?
Ndio.
Ngadangadankwa mzimu wa kipwerere na ungonywewe, mzimu wa kipwerere na ungonywe na ungonywere komana ndindi ndindi. Mzimu wa kipwerere na ungonywewe, mzimu wa kipwerere na ungonywe na ungonywere komana ndindi. Aye na ungonywe, mzimu wa tate na ungonywe na ungonywere komana ndindi. Kijana, kanyaga hapo sasa hivi. Kumbuka, mababu wana haja sana na damu. Kumbuka ni kwa nini wapo. Kumbuka tuko na hasira. Kumbuka kuna pengo na ambalo linastahili kujazwa. Kumbuka kuna ahadi na ambayo bado haijajaziliwa. Kumbuka sasa hivi unatumikia mizimu, sasa hivi unatumikia mazimwi, wazee, unatumikia mababu. Basi kokote na utakapokanyaga mizimu watakuwepo. Na
Kijana, uko tayari kufanyia mizimu kazi?
Ndio.
Uko tayari?
Ndio.
sema kwa nguvu.
Naam. Uko tayari kijana?
Ndio.
Ngadam kwa izimu na nongwa chuku chukumbo ise ise. Basi inama chini kijana, inama pole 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 pole. Naam kijana, huko ulimo basi huko ni mbingu ya sita. Basi huko nako mizimu watakupa nguvu. Huko uliko utapatiwa kila kitu na utaonyeshwa kila kitu na ambayo unastahili kukijua. Huko uliko ni kule na ambapo majini, jini makata, jini kizuba, jini aleleselebi, jini ale Kongo lijini, jini chuku weze, jini chukumba, wote wamekusanyika. Basi wote wako mle kwa ajili yako, watakupa kila kitu na ambayo unahitaji. Minwa ya chai mpaka kichina Faderico mama sita katika shina ala pepu eskater mzee wa vina tupae mafuta mina miliki visima. Minwa ya chai mpaka kichina Faderico mama sita katika shina ala pepu eskater mzee wa vina tupae mafuta mina miliki visima.
Mzee wa mababu, huyu kijana atakaporudi atakuwa amejazwa nguvu.
Hey.
Kwa hiyo ataanza kulifanya kazi haraka iwezekanavyo.
Naam. Haraka iwezekana. Wale washenzi bado wakiwa mle njiani wanamtafuta, watapata. Basi kijana yu na nguvu,
Hawatompata,
hawatomuona,
hawatowahi sikia kutoka kwake tena.
atakuwa kama radi.
Kazi yake itakuwa ni kuangamiza, kuua, kuteketeza, kuharibu, kusingizia na kutambaliza.
Na cha muhimu kuletea mababu
damu. Ezemmowa. Ezemmo. Kijana, njoo. Njoo. Kijana, njoo. Njoo. Kijana, njoo. Basi kazi yetu basi na imekamilika.
Naam.
Kijana, je, umepokea funzo?
Ndio.
Je, uko tayari?
Ndio.
Unaweza ukamwangamiza babako?
Ndio.
Mama yako unaweza ukamdunga kisu kwenye kifua?
Ndio.
Hata huyo baba yako sio rafiki yako, unasikia kijana?
Ndio.
Popote ambapo unamuona, haja yako ni kumwangamiza.
Baba yako ni adui yako. Baba yako alimpiga mama yako. Baba yako ndiye na ambaye alifanya mteseke. Baba yako anakuchukia. Baba yako anapiga mahesabu za kutia na kutoa na maisha yako. Ama kweli baba yako anataka kukuua, basi wewe itakuwa ni kazi yako kumuua kabla ya yeye kukuua. Tumeelewana?
Ndio.
Naam. Kijana ashaingiliwa na roho ya mizimu. Naiona kwenye macho yake. Na atafanya kazi ambazo tumempa.
Kijana ruka hapa, ruka. Kijana ruka, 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 ruka. Ama kweli anafuata masharti jinsi na ambavyo inafanya. Kijana, unajua ni kwa nini mizimu wamekuchagua wewe?
Hapana.
Naam. Mizimu wamekuchagua kwa sababu baba yako mpumbavu mshenzi ameamua kushikana na raha. Sasa hivi wewe utakuwa unawapa mizimu damu. Tunaelewana?
Ndio.
Utakuwa unawapa mizimu nini?
Damu.
Sema damu.
Damu.
Utakuwa unawapa mizimu damu. Na ukiendelea kuwapa mizimu damu, nazo nguvu zako zitaendelea kuongezeka.
Naam, mpaka na wakati na ambapo utakuwa kama sisi. Shaelewa eh?
Ndio.
Kila siku ndakuwa nikikutokelezea na kukupa masharti, mpango na utaratibu jinsi na ambavyo shughuli inapaswa kuendelea. Leze mwana wa ngada ngada kwa chuku chukumba ise. Malkia.
Naam.
Sasa hivi nahisi wale wapumbavu wamo njiani. Nahisi wale washenzi. Nahisi uwepo wao. Nawaona. Nawaona.
Ila tuwaogopi.
Wakijaribu kuja hapa watakutana na mlatawi.
Naam.
Usiogope kitu chochote. Sawa?
Ndiyo.
Nahisi uwepo wa maadui. Kijana, kumbuka baba yako ni adui yako. Baba yako ni nani wako?
Adui yangu.
Baba yako ni nani wako? Sema na nguvu.
Adui.
Naam. Babako anataka kukuangamiza. Shaelewa?
Ndiyo.
Usimhurumie. Ameshikana na mtu mwingine mpumbavu na ambaye anapenda kuvalia libasi nyeupe, anaitwa Mtume. Pia huyo naye ni mshenzi. Shaelewa kijana?
Ndiyo.
Tumesema kazi yako ni kuwapa mizimu nini?
Damu.
Naam. Na kwa kila kitu ambayo unayotenda, kumbuka baba yako ni nini?
Adui.
Adui.
Naam.
Sema adui kijana.
Adui.
Naam.
Ukipatana na adui unapaswa kumfanya nini?
Kumuua.
Kumuua.
Naam. Unapaswa kumfanya nini?
Kumuua.
Naam. Naam. Malkia.
Naam.
Malkia.
Naam.
Nahisi. Nahisi. Hey!
Mzee wa mababu,
Hey! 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 Naam. Naam. Tayari wamewadia. Enyi wapumbavu. Ah, mmewasili.
acha niwaonye, msijaribu kuleta miguu zenyu pahali hapa.
Kevo, nilikuonya.
Nipe mtoto wangu wewe.
Kijana, mtazame yule.
Nipe mtoto wangu.
Yule ni adui wako. Yule ni adui wako. Malkia, masaa imewadia.
Abinai.
Naam.
Abinai.
Msafirishe mtoto wa mizimu.
Abinai.
Naam.
Tizama mtoto wangu ndio ule pale.
Unajua la cha kufanya.
Tony, nini unafanya hapo?
Naam.
Njoo. Mtoto wangu ameshaenda.
Naam, nilikuonya lakini
Nipe mtoto wangu wewe.